Diamond Platnumz ameweza kutoa somo kupitia Insta story yake, na hili somo bwana, watu wameweza kutafsiri kwamba huenda likawa ni fundisho kwa Harmonize, kwa sababu design kama watu wengi wamekuwa wakiwazungumzia sana hawa washikaji kwa kile kitu ambacho wanakifanya mara nyingi kupitia platform zao na kazi yao ya mziki. Sasa kupitia Insta story ya Diamond Platnumz, mapema kabisa aliweza kuandika caption ambazo zinaonyesha ni kile ambacho kiliweza kuzungumzwa kuhusiana na views, trending huko YouTube na mambo mengine ambayo huenda watu wengi wanatamani kufahamu. Na hapa nimemtaja Harmonize kwa sababu ni msanii ambaye views wake mara nyingi wanakuwa sio wa kutisha sana. Mara nyingi anaenda views milioni 1 baada ya masaa 24 au siku kadhaa hivi ndio anatimiza views milioni 1 na mambo mengine ambayo watu wengi wanatamani kuyaona kupitia muziki wa Harmonize. Sasa Diamond Platnumz kaandika hivi somo, akaanza na streams, akasema streams maana yake ni mauzo kwa njia ya kusikiliza. Akaja somo la pili akasema views maana yake mauzo kwa njia ya kutazamwa. Lakini pia hakuishia hapo, akasema downloads maana yake mauzo kwa njia ya mtu kupakua. Kwa hiyo akawaambia sasa, Tanzania platform inayopendwa kutumiwa na wanunuzi wetu wa muziki ni YouTube na mauzo yao yanaitwa views. Hivyo mkisikia views tafsiri yake ni mauzo, jifunzeni. Sasa nafikiri tunaelewa hapa. Issue ambayo imekuwa kubwa sana, mara nyingi Harmonize akiachia nyimbo watu wengi wamekuwa wakitizama views, lakini pia Diamond Platnumz akiachia nyimbo mara nyingi wanatizama views. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho Diamond Platnumz alijaribu kukielekeza kwa mashabiki ambao wanamfuatilia yeye na mara nyingi wanakuwa wanamshindanisha na Harmonize. Na hii ndio inakuwa tofauti sasa ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Lakini hakuishia hapo, ameweza kuiweka hii sawa kupitia Insta story yake tena kwa mara nyingine tena, akaweza kuiposti nyimbo yake ya Wa, na hii ndio nyimbo ambayo imeweza kupata views wengi sana mpaka sasa, ina zaidi ya views milioni 60 kwenye platform yake ya YouTube. Akaposti analytics zote ambazo zinahusiana na hii nyimbo yake ya Wa ambayo ameweza kuifanya na Koffi Olomide, na kiukweli mauzo yake yanalipa, na unaweza ukasema kweli hata zile bilioni 11 ambazo ameweza kupokea kwenye ile deal ambayo aliweza kusaini, basi inaendana na hiki ambacho anakifanya. Sasa kaiposti hapa analytics za hii nyimbo ya Wa, akaandika hivi: wimbo wa Wa ulipofikisha views milioni 39 na uchafu ulitengeneza euro 32,266.53 sawa na shilingi milioni 89,869,867.07. Hivyo unaposikia neno views, si ujivuni tu wa watu kutazama wimbo au content, ni distribution, sales, mauzo kwa njia ya watu kutazama. Hashtag jifunzeni. Sasa ukijaribu kuiangalia hii analytics ambayo ameweza kuiachia hapa ya hii video moja tu ambayo ameweza kuifanya na Koffi Olomide, na kiukweli imeweza kuangaliwa all over the world na ni kitu ambacho pia anajivunia. Sasa tunarudi kwa Harmonize kidogo. Tunajaribu kuiweka tu sawa. Harmonize views wake mara nyingi ni milioni 2, milioni 1, milioni 2, milioni 1, laki 7, laki 8, laki 9. Sasa sijui pesa ambayo anatengeneza hapa inaweza ikawa kiasi gani. Lakini kukumbushe tu interview ya Diamond Platnumz aliwahi kuifanya Wasafi, akasema kwamba hatuingizi pesa nyingi sana, tunafanya video kali lakini hatuingizi pesa nyingi. Akasema, akakadiria, akasema ni chini ya dola 1000, yani kuanzia dola 900 kushuka chini. Kama unaikumbuka hiyo interview, nafikiri utaweza kutoa neno hapa. Lakini kwa hii video ya Wa pekee imeweza kumuingizia zaidi ya milioni 89. Kwa hiyo tunaweza tukasema imelipa zile video ambazo ziliwahi kuingiza dola hizo 800, 900 kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo Diamond Platnumz ameendelea kujivunia na kusema kwamba somo lingine anasema kwamba na sio kila wimbo ukifikisha views hizo unaweza ingiza kiasi hiko cha pesa. Hili nafikiri pia mnalifahamu kwa sababu watu wa YouTube mnakuwa mnaelewa kuhusiana na masuala ya RPM. RPM zinakuwa zinatofautiana, kila nchi inakuwa na RPM yake. Kwa hiyo Tanzania hapa tuna 0.7, lakini ukienda nchi nyingine unakuta RPM yao ni kubwa kidogo. Kwa hiyo nchi kama Marekani unaweza ukapata views 1000 ukapata dola 4. Nchi kama nafikiri Ethiopia kitu kama hiko wanacheza paka kwenye dola 7. Kwa hiyo unakuta nchi zinatofautiana. Kwa mfano Tanzania hapa tungekuwa tuna RPM kubwa, mtu akipata views labda 1000 anaingiza hizo dola 4, kwa hiyo watu wangekuwa na pesa nyingi Sana. Ndio maana unakuta ma YouTubers ambao wanafanya Marekani huko wanakuwa wana pesa nyingi. Unaona mtu kanunua gari, kanunua gari fulani hivi kwa ajili ya kufanya tu maisha yaendelee, kwa sababu pia anaingiza pesa nyingi sana. Lakini kibongo bongo hapa ndio bado tunacheza kwenye zero point, kwa hiyo hela yetu ni ndogo sana kulinganisha na pesa nyingine za nchi tofauti tofauti. Na hiki ndo ambacho ameweza kukimaanisha Diamond Platnumz kwa kuzungumzia swala zima la yeye kuweza kupata hiyo pesa ya nyimbo moja tu ya Wa, kwa sababu nyimbo hiyo imeangaliwa Ufaransa, imeangaliwa tuseme duniani kwa ujumla. Sasa amemaliza kwa kutoa somo kuhusiana na trending, na hili somo litakuwa linamhusu Majizo kwa sababu aliweza kufanyiwa interview na akawa amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na masuala ya kutrendi na nini na nini. Kweli Diamond Platnumz leo kaamka vizuri, kaamua kuwajibu wote. Amesema kuhusiana na neno trending, tafsiri yake kwa Kiswahili ni zinazovuma. Ili kitu kivume kinatakiwa kiwavutie watu kutaka kufuatilia kwa kukitazama ama kukisikiliza. Na kama kijana, jukumu liko mikononi mwako, ni either ubuni ujinga ili watu wafuatilie au ubuni kazi ili inavyo trendi ikuingizie kipato zaidi. Ukiona kijana kaamua kubuni kazi na ikatrendi, basi anapaswa kupongezwa, kuheshimiwa na kusapotiwa zaidi ili awe mfano bora kwa wengine nao wabuni kazi, kwa sababu aliamua kuwaza chanya kwa maslahi ya taifa. Maana angeweza kuweka video za utupu pia tena akatrendi kiurahisi na kulitia taifa aibu. Sasa hapa kwenye video za utupu tuna mambo mengi ambayo yanaendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii. Huenda Diamond Platnumz pia amejaribu kutoa somo lingine kwa issue ambazo zimekuwa zikiendelea baina ya Harmonize, Rayvanny, Kajala na Paula. Lakini pia nimekusogezea story ambayo nafikiri umeendelea kutoa comment kwa kile ambacho ameweza kukijibu Diamond Platnumz kwa masuala mazima haya ambayo yamezidi kuzungumzwa. Kwa hiyo bwana, haya ndo masomo matatu ambayo leo Diamond Platnumz akiwa nje ya Tanzania ameamka nayo na kuwaonyesha Watanzania jinsi ambavyo anakubali na anafuatilia zaidi kile ambacho kinakuwa kinaongelewa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia ameweza kutuonyesha video pekee ya Wa imeweza kuingiza zaidi, na hapo kama sijanukuu vizuri ni ilipofikisha views milioni 32 ndio ikaingiza hizo euro ambazo ni zaidi ya milioni 89, lakini sasa saizi ina views milioni 60, kwa hiyo itakuwa imeingiza pesa nyingi sana, si ndio? Ni kitu ambacho cha kujivunia sana kwa Diamond Platnumz, na ni mambo ambayo yamekuwa makubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na ni vitu ambavyo vinafurahisha sana. Kwa hiyo nikukumbushe tu kwa wewe ambaye unafuatilia, unaweza ukatoa maoni yako hapa kuhusiana na somo fundisho ambalo ameweza kulitoa Diamond Platnumz kupitia Insta story yake, lakini pia nawe utakuwa umepata ufafanuzi zaidi wa jinsi ambavyo watu wanapata pesa. Kwa hiyo mkiona sisi tunapata views labda 50,000, mjue tumepata vidola vichache sana sana sana. Lakini wale wa nje ya Tanzania, ukiona mtu amepata views 50,000 utaelewa atakuwa kwa mfano kwa Marekani ni $4 kwa views 1000. Kwa hiyo kama views 50,000 ukipiga mahesabu hapo unaweza kama umepata mahesabu mazuri kabisa. Na $1 ni 2350, nafikiri kama itakuwa imepanda itakuwa vizuri zaidi. Nikukumbushe tu kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter Bongo Touch.